Kwa kipindi cha mwezi Februari 2025, jumla ya watuhumiwa 22 walikamatwa wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi sawa na kilogramu 173.5. Pia watuhumiwa 14 walikamatwa wakiwa na pombe ya moshi gongo lita 68. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeendelea na jitihada za kuzuia na kudhibiti ajali barabarani kwa kuendelea kusimamia sheria za usalama barabarani, ukamataji wa makosa ya usalama barabarani na kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya madereva wasiotii sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali. Kwa kipindi cha mwezi Februari 2025, jumla ya madereva 7 wamefungiwa leseni za udereva kutokana na kukiuka sheria za usalama barabarani kwa uzembe na kuhatarisha usalama wa watumiaji wengine wa barabara na wengine kusababisha ajali za vifo na majeruhi. Aidha, kwa kipindi hicho jumla ya kesi 13 za ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani zilifikishwa mahakamani ambapo kesi zote 13 zilipata mafanikio kwa washtakiwa kutakiwa kulipa faini. Kwa upande wa mafanikio ya kesi za mahakamani, kwa kipindi cha mwezi Februari 2025, jumla ya kesi zilizofikishwa mahakamani zilikuwa 748. Kati ya hizo kesi 192 zilipata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa kukutwa na hatia na kuhukumiwa vifungo jela na wengine kulipa faini. Kesi 438 zipo mahakamani katika hatua mbalimbali. Sambamba na mafanikio yote tuliyoyapata hayo, Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Mbeya imefanikiwa kumhukumu Evaristo Angumbwike Mwakioma miaka 69, mkazi wa Mapelele jijini Mbeya, kwenda kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Teddy Mlimba na mwendesha mashtaka wa serikali Rajabu Msemo Februari 25, 2025. Mheshimiwa Hakimu Mlimba alisema kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 154 cha sheria ya kanuni ya adhabu, mshtakiwa Evaristo Angumbwike Mwakioma miaka 69 alitenda kosa hilo Aprili 18, 2024 huko eneo la Mapelele jijini Mbeya kwa mtoto wa jirani yake mwenye umri wa miaka 5 baada ya kumlaghai. Mheshimiwa Hakimu Mlimba ametoa adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa jamii na watu wengine wenye tabia kama ya mtuhumiwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa jamii kutii sheria bila shuruti, kujiepusha na vitendo vya uhalifu kwani havina nafasi katika jamii. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa kufika mahakamani, kutoa ushahidi katika mashauri mbalimbali yanayofikishwa mahakamani ili yaweze kupata mafanikio kwa watuhumiwa kutiwa hatiani na kutendewa haki kwa mujibu wa sheria.